Waliniambia madamu mshatangaza mada ya kwanza jana, tuko na haki tutangaze sisi. Nikamwambia ni kweli. Nikamwambia basi tangazeni, lakini nikafilika kama binadamu kumwambia chamani wangu jana. Lakini sasa vile walipokatalia hii mada ya Sabato, nimeshangaa vile ilivyopigwa. Yaani nilikuwa nafikiria mmekataa Yesu si Mungu tuzungumzie, nikijua vile vitu mmeviandaa kuhusu Sabato, Waislamu leo watatoka hapa wamechanganyikiwa. Lakini nashindwa kuelewa kweli, ama mwalimu amesaulika, mkakuja wazee wa kanisa. Hebu kesho mkija mjaribu kuja na mwalimu, sawa eh? Si kwamba si mwalimu, lakini hajajiandaa kwa hii mada. Ni kama ametoka kazini hivi amechoka, nafaa pumzike. Kwanza ungefahamisha watu nini Sabato. A, nani kapewa? B, apeleke wapi? Na nani anafaa kufaa kushika? Lakini kwa kuwa hujaenda huko nitakusaidia. Jambo la kwanza, sisi Waislamu na Qur'ani yetu, siku yetu tumepatiwa ni Ijumaa, ila Waislamu tunaabudu Mungu siku zote. Tunaabudu Mungu siku zote. Hata Ijumaa ni 5 times per day. Hata Ijumaa ni mara 5. Lakini Ijumaa ni bwana wa masiku. Allah akatuambia 62:9 Qur'an. Twende. Tembea kwa haraka haraka.
Aya 62 62:9 inasema, audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
Twende. Ndio. Ndio.
Kufanya hivi ni bora kwenu.
Ndio. Tulia. Kwa hivyo kufikia hapo, siku ya Ijumaa tumeruhusiwa na Qur'ani. Kwa hivyo Muislamu yoyote akisoma hiyo aya anafaa kwenda msikitini siku ya Ijumaa because ako na ushahidi. Lakini hii Qur'ani pia ikatuambia kuna siku ilikuwa mbele na ilitajwa ndani ya Qur'ani, ilikuwa imepatiwa nabii wa mbele ambaye anaitwa Musa. Qur'ani sura ya 7 aya yake ya 163. Sikia elimu bora, sio bora elimu. Twende
Aya 163 sura ni ya 7 inasema, audhu billahi minash shaitani rajim.
sura ya 7 ndiyo.
Inasema, na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari, watu wa mji huo waliokuwako wakivunja sheria ya Jumamosi,
Ndiyo. Ndiyo. Walikuwa wakifunja sheria ya Jumamosi. Muhammad baada ya kuja kapatiwe Ijumaa, lakini Muhammad kafahamishwa mbele yako kulikuwa na mtume anaitwa Musa, naye alipatiwa Sabato, lakini watu wake hawakuheshimu hiyo siku. Twende.
ambayo waliambiwa wasifanye kazi
Waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye ibada tu.
katika siku hiyo, wafanye ibada tu, na kazi yao ilikuwa uvuvi.
Tulia. Kwa hivyo hawa walifunja sheria ya Mungu kupitia mtume wao Nabii Musa. Piga maelezo yake hapo ya 9:10. Maelezo yake hapo imeandikwa 9:10. Twende.
Hii ni ya 163 inasema, Mayahudi katika dini yao
Twende. Mayahudi katika dini yao ambayo ilipita Nabii Musa,
walikatazwa kufanya kazi yoyote Jumamosi.
basi Wayahudi katika dini yao walikataza kufanya kazi yoyote siku ya Jumamosi. Haya, rudi 62:9, maelezo yake.
62:9 kwenye maelezo yake inasema,
Maelezo yake. Muda wangu.
inasema siku ya Ijumaa haikatazwi kufanya kazi, kinyume cha wanavyodhania baadhi ya watu.
Ndiyo. Siku ya Ijumaa. Unasikia tofauti? Kule wanaambiwa siku ya Jumamosi msifanye kazi. Kwa Qur'ani, kwa mtume anaambiwa la, sio hivyo, sheria yetu tofauti. Siku ya Ijumaa haijakatazwa kufanya kazi. Twende.
Wanaambiwa ukifika wakati wa kuswali
Ikifika time ya sala,
waende wakaswali, sio wasifanye kazi kutwa.
ndiyo Na ikisha sala.
Na ikiisha swala watoke wakafanye kazi zao kama walivyokuwa wakifanya.
Twende Mayahudi.
Mayahudi ndio waliopewa mtihani wa kutofanya kazi Jumamosi.
Basi
Waislamu hatukupewa amri hiyo wala hatukushinikiwa.
unaona sasa eh? Kwa hivyo kufikia hapo kwanza nishaeleweka. Waislamu siku yetu imetajwa na tunaitii, lakini waliopatiwa Sabato sio nyinyi. Nyinyi hamuhusiki. Kwa nini Mungu awapatie wana wa Israeli Sabato? Hii ni kitu ya kwanza. Kwa nini awapatie? Jambo la kwanza nawapatie kwa sababu hao wana wa Israeli walikuwa ni watumwa Misri. Kwa muda wa miaka 400 walikuwa wanafanya kazi usiku na mchana, hakuna kupumzika. Wakati Mungu alipomtuma Musa, akaenda akawakomboa, akawaambia huku nyinyi si watumwa, kwa hivyo mtaitenga siku moja, hakuna kufanya kazi, ili mkumbuke mahali mlipotoka. Ndio maana wakapatiwa. Wewe umetolewa wapi ili uishike Sabato? Ushindwe katika jina langu. Yaani kufikia hapo ishaeleweka. Kabla nielekee na Sabato sasa, nimalizane kwa Jumapili. Leo ni siku ya Jumapili. Kwa Kiingereza wanaita Sunday. Sawa eh? Siku ya jua. Hii siku iliadhimishwa na watu wakaabudu. Na Nabii Suleimani akiwa ashapata mfalme akiamrisha watu wake waabudu jua. Na ndani ya Biblia imetajwa, pasa hujatoa andiko wewe. Umesema watu walikuwa wanaabudu jua ukamaliza hivyo. Mimi nakusaidia because Biblia haujui. Ezekiel twende haraka haraka 8:16. Kama unaabudu Jumapili, hiyo ni siku ya jua. Ilikuwa ikiitwa the Sun Worshiping Day. Sasa baada ya kuona watu watakuja kuelewa tunaabudu jua, wakafanyaje? Hii worshiping wakanyofoa, wakaweka day huku wakaivuta, na pande hiyo wakaweka wakaivuta, ikawa ni Sunday. Hii worshiping wakaondoa kuficha ukweli, lakini asili yao walikuwa naabudu jua. Twende mwalimu.
Inasema akaniambia 8:15, akaniambia mwanadamu, umeyaona haya?
Ndio. Umeona haya?
Utaona tena machukizo makubwa kuliko haya.
Ndio.
Akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana, na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu, walikuwako watu kama 25 wamelipa kisogo hekalu la Bwana, na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, nao waliabudu jua
Asante. Natazama. Asante. Ndio. Nao. Nao waliabudu jua
kwa kuelekea upande wa mashariki.
wakielekea upande wa mashariki. Kwa hivyo hao watu walikuwa wanaabudu jua. Sasa tushajua ukiabudu Jumapili, hiyo ni ibada iliyofanyika kuabudu Mungu jua. Haipo katika maandiko na hufai kuabudu siku hiyo. Siku ya Sabato hawa waliopatiwa walipatiwa Nabii Musa. Kwa nini? 28 Kutoka.
Kutoka 28 inasema
Na ikumbuke.
ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Ndiyo.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Ndiyo. Unaona, kwa hivyo hii ndio sheria. Siku ya saba ni siku ya Sabato. Nani kapatiwa? Nabii Musa. Apelekea nani? Wana wa Israeli. Lakini Yesu baada ya kuja, nenda kwa haraka kwa ajili ya muda wangu. Yesu alipokuja, swali, alishika Sabato because nyinyi hamuhusiki. Mtumwa wenu ni Yesu, sio Musa. Musa akapata Sabato apelekee wana wa Israeli, lakini mtumwa wenu ambaye mnamwamini, ambaye mnasema ni Bwana Yesu, alipokuja hii Sabato alifanya kazi ama hakufanya kazi? Halafu ni kazi ipi? Kwa maana Biblia inasema, hebu nifungulie kwanza kidogo hapo, Yeremia 17:2.
Yeremia 17:2 inasema na wakati huo watoto wao wazikumbuka madhabahu zao na maashera yao karibu na miti yenye majani mabichi juu ya milima mirefu.
Inasemaje? Ndiyo. Ndiyo. Now. Ndiyo. Teremka.
E mlima wangu wa uwandani, nilitoa mali zako na hazina zako zote ziwe nyara, na mahali pako palipoinuka kwa sababu ya dhambi katika mipaka yako yote.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Nawe Naam, wewe nafsi yako utaachana na urithi wako niliokupa, nami nitakulazimisha.
Ndio. Ndio. Twende. Enda 26 kwa ajili ya muda. 26 kwa ajili ya wakati.
26
Naam.
26 anasema nao watatoka miji ya Yuda na mahali palipo pande zote za Yerusalemu, na nchi ya Benjamin na Shefela na milima ya upande wa Negebu, wakileta sadaka za kuteketezwa na dhabihu na sadaka za unga.
Ndio. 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 Twende. Asante. Hii ni wana wa Israeli ambao wanatajwa pale kwa ajili ya muda. Naomba kumbukumbu ya Torati kwa ajili ya wakati. Kumbukumbu ya Torati 5 enda 12.
12 5:12 inasema, ifike siku ya Sabato itakase kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru.
Inasemaje? Asante.
Siku sita fanya kazi, tenda mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Asante. Lakini siku ya saba, asante.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwanao
Usifanye kazi yoyote wewe wala mwanao wala binti yako wala mtume wako wala mjakazi wako.
wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala ng'ombe wako wala punda wako.
Tulia. Sasa inakuja hapa. Jana ilikuwa siku ya Sabato, mlitoka manyumbani mkaenda mpaka makanisani na mkarudi nyumbani. Aliyewaruhusu nani? Biblia inasema usifanye kazi yoyote. Mmekuja na ile gari iko pale, kuendesha hiyo gari kazi.
Pika chai kazi.
Ushanielewa vizuri eh? Unaambiwa siku ya Sabato usiwakishe moto nyumbani kwako siku ya Sabato. Ndio maana Yesu alipokuja hiyo siku aliifutilia mbali, kwa maana wale waliasi. 5:16 kitabu cha Yohana. Wanashangaa hiyo andiko linatoka wapi? Biblia hiyo, wanaangaliana.
5:16
Ati Yesu alikataa, alifanya kazi siku za twende.
inasema, kwa sababu hiyo Wayahudi wakamudhi Yesu,
Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu. Kwa nini?
kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato.
Kwa sababu alifanya nini?
Aliyatenda hayo siku ya Sabato.
Yesu alipokuja alifanya kazi siku ya Sabato. Wayahudi akashangaa, Musa alituambia tusifanye kazi yoyote. Yesu amekuja na ametoka kwa Mungu, amefanya kazi. Wakamwendea Yesu, mbona umekosea? Kwa nini umefanya kazi siku ya Sabato na ni haramu? Yesu akamwambiaje?
Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa,
Mungu anafanya kazi mpaka saa hii na mimi
nami ninatenda kazi.
na nyinyi mfanye kazi. Yaani Wakristo na Biblia sijui ni wapi na wapi. Biblia ikisema A nyinyi mko B. Ikisema B nyinyi mko A. Hakuna kuelewana. Yesu alifanya kazi siku ya Sabato, lakini Musa aliambiwa usifanye kazi ya aina yoyote. Yesu alipokuja akaifanya. Sasa swali nikuja hapa, muda wangu dakika 3 zinatosha hizo. Kwa hivyo kwa ajili ya muda, maandiko ishaeleweka vizuri, na ngoja kwenye kipindi cha Lala Salama uliza ujibiwe. Lakini sasa hivi nimalizie na andiko moja, mwalimu wangu. Nimalizie na andiko moja, baada ya hapo tuangalie tuelekea wapi. Yeremia 31:31.
Yeremia
31:31.
inasema,
Sabato mpaka saa hii ilipatiwa wana wa Israeli. Kwa sababu gani? Walitolewa Misri. Sasa wewe ambaye uko hapo Watamu, umetolewa wapi ili uishike Sabato? Ulikuwa mtumwa wapi? Twende.
angalia siku zinakuja, asema Bwana,
Angalia siku zinakuja, asema Mungu.
nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao
Si kwa mfano ile agano ambaye Mungu alifanya baba zao ambaye ni wana wa Israeli zamani kule. Ndiyo.
katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri,
Katika siku ile wakati Musa aliwatoa wana wa Israeli Misri, ambalo agano langu hilo.
ambalo agano langu hilo walilivunja.
Unasikia? Kwa hivyo Mungu asema agano la Mungu waliivunja wana wa Israeli. Sasa Mungu anasema anafanya tena agano jipya, sio kama lile. Swali, hii jipya gani? Waibrania 4:4.
Waibrania 4:4 nasema,
Naam.
Yaani ningependa ukija hapo utembee kama vile mimi hivi na taratibu watu wakuelewe.
4.
Naam.
Inasema, kwa maana amenena siku ya saba mahali fulani hivi.
Mungu ameinena siku ya saba mahali fulani hivi.
Mungu alistarehe siku ya saba,
Yaani Mungu alifanya kazi yake ya siku ya saba.
akaziacha kazi zake zote, na hapa napo hawataingia rahani mwangu.
Asante. Ndiyo.
Basi kwa kuwa neno hili limebakia kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani
Basi. Ndiyo. Naam. Watu wa zamani, watu wa Musa
walikosa kuingia humo kwa sababu ya kuasi kwao.
hawakushika amri za Mungu kwa sababu ya kuasi kwao.
Aweka tena siku fulani.
Sasa Mungu siku ya zamani ameitoa, walikataa kushika wakaasi. Mungu asema aweka tena siku fulani, na hii ni agano jipya, inatoa prophecy, na prophecy ikitolewa lazima itimie. 62:9 Qur'an. Hiyo siku fulani ni gani? Na hii ni agano jipya. Agano la Kale ikitoa prophecy inatimia kwenye agano jipya. Sasa agano jipya inatoa prophecy inatimia wapi? Tuende mwalimu.
Enyi mlioamini, ukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, Ijumaa, Ijumaa
Enyi mlioamini, siku ya na Mungu amesema aweka tena siku.
fulani, Ijumaa.
Kumbe hiyo siku ni gani? Kwa hivyo Wakristo, siku ya ibada Jumaa msikitini. Biblia inakuambia siku nyingine ni Ijumaa, na kama kwenu iko mlete hiyo siku nyingine ni gani kama sio Ijumaa?
Waislamu, takbir, takbir, raha si raha. Wanakuambia as-saraha as-saraha turaha, ule uwazi huwa ni raha. Na alhamdulillah mwalimu amepita vizuri dakika 15.